Elimu ni ufunguo wa maisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV. Niko hapa Mbondole katika shule ya Nasal Kauthar Day Care Center ambayo hii imeweza kufanya mahafali yake ya tatu, na mgeni rasmi alikuwa ni Sheikh Haruna Mbese, naye pia alizungumza swala zima la malezi, lakini pia akisifia shule hii kwa kutoa elimu bora na yenye maadili ya Kiislamu.
Awali ya yote nimshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi aliyotuwezesha sote hapa kutupa afya njema kuweza kuhudhuria katika haya mahafali ya tatu ya Kauthar Center. Baada ya Mungu niwashukuru nyote ambao mmeacha kazi zenu, shughuli zenu, mkamuunga mkono mkurugenzi Halima Maalim katika hadhara hii ya mahafali ya tatu katika kusherehekea na watoto wenu. Kama ilivyotambulishwa na mkurugenzi mwenzangu Mwalimu Halima Maalim, kwa jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, nipo Yombo Vituka Meke katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Kama mkurugenzi kwamba tunamiliki taasisi yetu inaitwa Ashabul Kahfi Islamic Center ambaye ipo chini ya ulezi wa Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri wa viwanda na biashara, ndio mlezi wa taasisi yetu. Lakini pia sisi ndio waandaaji wa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya zake tano hizo: Kigamboni, Kinondoni, Ilala, Temeke na Ubungo. Na mashindano yetu huwa tunayafanya katika ukumbi wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere International Convention Center JNICC. Kwa hiyo mwaka huu tunajiandaa kwa 2025 mwezi wa tatu tutakapoingia Ramadhani, basi tunawakaribisha nyote katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, tujumuike sote hapo. Baada ya utambulisho huo mfupi ambao nimeambatana na mkurugenzi wa TV yangu ambayo inaitwa AKIC Online TV, Mheshimiwa Mudhihir Mudhihir, na vijana wangu kama makameraman ambao wanaendesha TV hii. Tumeona tuje kuunga mkono jitihada za mwalimu, za mkurugenzi, na mkubali sana, na mimi nikasema lazima nimletee media ili tuweze kulitangaza jambo hili moja kwa moja katika nyanja zote, na tutatoa habari kwa ukamilifu kabisa. Jambo la tatu, kwa kuchunga itifaki, nimefurahi sana kumsikia Mr. Bravo ambaye ametokea Ukonga kumuunga mkono mpaka alivyokuja huku. Mwalimu ni mtu ambaye kwa kweli kwa namna moja au nyingine siwezi nikakaa chini bila kusimama na yeye kusalimia chochote. Ataniwia radhi, lakini Mr. Bravo nitamuomba na yeye asimame aseme chochote. Kwa ufupi kabisa ni washukuru nyinyi wazazi ambaye mmeona kwamba hakuna sehemu sahihi na salama kuwapeleka watoto wenu isipokuwa ni Al Kauthar. Mmefanya jambo jema sana na nyinyi ni watu wa maana sana kuona kwamba mkurugenzi Halima Maalim anafaa kuwalelea watoto wenu. Ukisoma katika Wizara ya Ustawi wa Jamii, Jinsia, Watoto, kuna masuala mengi sana ya unyanyasaji yapo, hasa katika haya masuala ya ulezi. Anayeendesha daycare kama hizi anatakiwa kuwa makini sana katika swala la malezi, kutokana na mmomonyoko wa maadili ulivyo. Jamii sasa hivi imeharibika sana. Mkurugenzi Mwalimu Halima anamfahamu tangu huko tulipoanza wote, kama alivyosema, tulikuwa tumeajiriwa kwenye shule kubwa, na yeye alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa na cheo, alikuwa ni bosi wetu sisi. Lakini Mungu ni mwema, amemjalia kumpa kipawa kikubwa mpaka leo anamiliki na yeye shule yake kama mkurugenzi mkuu. Na sisi Mungu naye akatujalia akatushika mkono na sisi tukaanzisha vya kwetu. Kwa kweli huyu mwalimu, huyu mkurugenzi ni mtu ambaye ukianza kumuelezea huwezi ukamaliza, kwa uchapaji kazi wake, uadilifu wake, uaminifu wake, upendo wake. Ni mtu ambaye kwenye kazi yuko serious kama alivyokuwa akieleza hapo, hataki masiara kwenye kazi, na ndio maana watoto wenu wako salama na wataendelea kuwa salama. Asije akahisi mtu yeyote huko nje kwamba akimleta mtoto hapa Kauthar mtoto wake hatakuwa salama.
Kuna vitendo vingi sana vya watoto katika makuzi, kutokana na yale mazingira wanayokulia, wanakuwa na mazingira tofauti na wanakuwa na mienendo tofauti. Wanapokutana katika shule kama za kulea kama hivi, wanaambukizana tabia. Anapokuwa mkurugenzi hajamwandaa matroni mzuri, basi mtoto wako wewe usipomkagua unaweza ukajikuta baada ya muda unakuja kushtuka yule mtoto alishaharibika, kwa sababu watoto ni watu ambao wanakopi na kupesti. Tumeyaona hayo hata katika kufuatilia watoto. Kuna siku moja mimi katika shule yangu nilitengeneza mazingira fulani ya kamera katika kuwafuatilia watoto, na madam sijui kwenye shule yake kama kitu hicho ameweka kamera, ameweka muhimu sana hicho katika kulinda ulinzi wa watoto. Hao watoto ni tunu yetu, muhimu sana tuwalinde na tuwalee. Kwa hiyo nimemkuta mtoto, haya mambo ya singeli haya, mtoto wa kike kidogo kilikuwa ni middle class. Unajua katika haya madarasa kuna watu wanaita tofauti, kuna watu wanaita KG1, KG2, kuna wengine wanaita middle au top class, wengine wanaita pre-unit, wanaita hivyo. Amekaa, kuna sehemu ya kutawadhia, sisi tunachukua udhu, mtoto mdogo ametoka toilet, yuko na wenzake kavua, sisi tunavaa nini trouser, suruali, kavua kaweka pale, kashikilia kile kidude kama cha kalo hivi, kainua mgongo wake huku na kiuno chake huku, anafanya yake. Kayaona yapi au kayaona wapi hayo? Ni kwenye singeli, vigodoro. Kwa hiyo watoto wenzake pale wanamwangalia, wale wanayemwangalia wanashangilia kile kitu. Kwa hiyo yule aliyeona pale naye akitoka hapo anafanyaje? Anaenda kukopi huko na kuonyesha huko. Kwa hiyo kitu kikubwa sana katika hawa watoto ni kuangalia sana, kuwapa malezi yaliyokuwa bora. Na nashukuru sana wazazi, mnavyomkubali mwalimu huyo, mkurugenzi huyo, ni ndivyo hivyo nasi tunavyomkubali na kumwamini na kumthamini. Msimuache, waleteni watoto wenu hapa, ni sehemu sahihi na salama, kwa sababu ninamfahamu, sio kuhadithiwa. Nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 6, tuko naye katika sehemu moja ya kazi. Jambo la mwisho niwashukuru tena wazazi, nyie ambao mmeona kwamba Kauthar ni sehemu salama. Niwashukuru sana, niwaombeeni kwa Mungu akupeni afya njema, lakini akupeni maisha yaliyokuwa mazuri, akufungulieni milango ya riziki, akufungulieni kila lililokuwa la heri na awaepusheni na mambo yote ya shari.
Mkuu wa shule Bi Halima Maalim alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Halima Maalim Salum, ni mkurugenzi na mmiliki wa Al Kawthar Day Care iliyopo Magole, Kitunda.
Naam madam, unaizungumziaje mahafali hii ya leo?
Mahafali ya leo ninamshukuru Mwenyezi Mungu, mahafali imekuwa nzuri, wazazi wamejitokeza kwa wingi bila matarajio yangu. Sana sana nimefurahi kuona wanaume pia, wazazi wa kiume wamejitokeza tofauti na miaka mingine. Miaka mingi inakuaga wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Lakini pia mahafali ya safari hii watoto wameonyesha uwezo mzuri sana wa kusoma. Nashukuru sana.
Naam madam, hii ni mahafali ya ngapi?
Hii ni mahafali ya tatu.
Ni mafanikio yapi au kuna tofauti ipi kati ya mahafali hii ya tatu na zilizopita hizo nyuma?
Mafanikio yapo. Mafanikio ya mwaka huu kwanza ni ongezeko la wanafunzi. Mwaka jana tulifanya graduation mahafali ambayo ilikuwa na wanafunzi 7. Kwa maana hiyo safari hii kuna ongezeko. Hiyo ni nani mojawapo.
Naam.
Yes.
Una lipi la kuambia wazazi ambao bado aidha wakawa wanasita kuwaleta watoto wao katika nasari hii ya Al-Kauthar?
Nawaambia wazazi waichague Al Kawthar, elimu bora kwa bei rahisi.
Naam, elimu bora kwa bei rahisi. Ina maana kila mzazi anaweza kumudu ada ya shule yako.
Elimu bora, kwa lugha ya Kiingereza better education with affordable cost. Yes.
Na vipi kuhusu huduma za afya? Katokea labda mwanafunzi kadondoka darasani na nini, zipo?
Okay, tunaye leo bahati mbaya staff mmoja yupo, yeye anahusika katika masuala ya first aid pale shuleni tunayo first aid.
Ndio.
Na huyo ni ambaye anashughulika na masuala ya afya. Kwa hiyo ikitokea shida kama hiyo anapatiwa huduma ya kwanza, na ikiona haistahili tunamkimbiza mara moja hospitali.
Na lugha ngapi bado mnafundisha
Tunatumia lugha mbili tu,
Kiingereza?
na Kiswahili.
Okay.
Yes.
Kiingereza na Kiswahili.
Basi.
Naam. Edward James Fundikila, afisa magereza Ukonga, Dar es Salaam, naye pia alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Mr. Bravo. Wazazi karibuni sana, tunashukuru kwa ujio wenu. Mimi natokea magereza, ni kiongozi, niko magereza.
Kitu kimoja ninapenda kuwasihi wazazi au kuwaasa, watoto wetu wanahitaji elimu, na ndani ya elimu panahitaji maadili pia. Na nimeona shule ya mkurugenzi wetu wa Kauthari Dada Halima au Madam Halima ina maadili yote. Nimeona hata utaratibu uliokuwa unaendelea hapa umeendelea vizuri kabisa. Hata tulipokuwa tukitaka kushawishika na baadhi ya nyimbo walikuwa wanazuia pia. Nafikiri ni funzo kwetu. Mkurugenzi unapokuwa na misimamo, watoto wanafuata misimamo hiyo hiyo, na watoto wakifuata, maana yake tunajenga taifa zuri. Ukijenga taifa zuri, maana yake watoto hawatakuwa na tabia mbaya ambao watakuja kuongezeka kwetu sisi huku. Maana sisi utatupunguzia mzigo wa malezi mengine ya ziada juu ya upevu wao. Kwa hiyo kutokana na tukio hilo nimeshukuru sana, nimeona na nimevutiwa na mahafali haya. Asanteni sana.
Lakini pia wazazi hawakuwa nyuma, nao pia walikuwa na haya ya kutujuza.
Naitwa Richard Julius, ni mzazi wa mwanafunzi Preston Richard Julius, mwanafunzi wa Al Kawthar Day Care.
Naam, mzazi, una lipi la kulizungumzia katika jambo hili la leo la mahafali?
Hasa kabla ya siku hii ya leo, niwashukuru sana Al Kawthar, wako vizuri. Ni shule ambayo hakuna mzazi yeyote alowahi kuchukizwa na kumpeleka mtoto Al Kawthar. Baada ya hapo niseme shule iko Magole kwa Mpemba. Shule ina mandhari nzuri, shule ina taaluma nzuri.
Ndio.
Hasa katika jambo la leo kila mtu ameona, hakuna mtu ambaye hajaona jinsi gani tafrija ilivyofanyika. Kila mzazi aliyekuja leo na ana imani kwamba atamleta mtoto wake katika shule ya Al Kawthar Day Care kwa ajili ya kupata taaluma iliyo bora na malezi pia.
Naam, wito wako ni upi kwa wazazi ambao labda bado hawajapata mwamko kuhusiana na watoto wao kuwapeleka katika elimu hii ya awali?
Labda ni wasihi tu niseme kwamba hawajachelewa sana, nafasi bado zipo, tunakwenda mwaka mwingine, tunaendelea. Ni wasi kwamba shule iko poa, shule ni nzuri, ina mandhari nzuri, wazazi wote wawalete watoto wao kwa ajili ya kupata elimu iliyo bora.
Naitwa majina yangu ya kwenye NIDA Farida Mbaruku Abdallah, MC Black Fire.
Majina yako ya kazi? MC Black Fire. Unaunguza.
Naunguza tu, yani mimi nikiwepo panaungua. Jambo lazima linoge, jambo lazima liende.
Naam, madam.
Ndio.
Unazungumziaje mahafali ya leo?
Mahafali ya Al Kawthar Day Care ni mahafali ambayo ni ya kipekee sana. Ni mahafali ambayo iko katika misingi mizuri, yani haijatoka nje ya maadili. Imesimama ndani ya misingi, hakuna kitu kilicho tofauti. Watoto wameonyesha kile ambacho walichojifunza, tofauti na mahafali nyingine. Watoto wanapewa wadogo wanafundishwa mambo ya kucheza cheza katika katika, lakini hapa ni mafundisho ya darasani tu, how they study in their classes, ndio ambavyo vitu tulivyoviona. Kwa mimi naichukulia ni mahafali ya pekee sana.
Una lipi la kuambia wazazi ambao mpaka sasa aidha wakawa wanasita kuwaunganisha watoto wao katika shule ya Al Kawthar?
Nawaambia wazazi wasisite, kwa sababu huyu madam mwenye hii Al Kawthar, Madam Halima Maalim, yeye hafundishi tu masomo ya kawaida, lakini pia na masomo ya dini, yaani masomo ya dini. Kwa hiyo mtoto wako atapata elimu na maadili ukimpeleka Al Kawthar. Wanaosita wasisite, kwa sababu ada yake ni ndogo na mtoto anakaa naye saa 2 mpaka saa 10 jioni. Ukiamua kumuunganisha na madrasa, kama ni mtoto wa Kiislamu anamuunganisha na madrasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli amejitoa na ni shule nzuri sana. Mimi naamini kabisa kama wazazi wote wakiamua kumpa watoto Madam Halima, jamii yetu itaenda kubadilika, kwa sababu mtoto mdogo ana catch up haraka na kupokea vitu. Kwa akipata vizuri atavipokea vizuri, akipata vibaya ndo watoto wanaoharibika. Kwa hiyo mimi nawashauri wanaosita wasisite, wapeleke watoto Al Kawthar Day Care.
Madam, nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kumsikia mkuu wa shule akitoa wito kwa wazazi ambao bado hawajawaleta watoto wao katika shule hii ya Al Kawthar Nursery Day Care waweze kuwaleta watoto wao ili waweze kupata elimu bora kabisa, tena kwa bei nafuu, bei ambayo au ada ambayo kila Mtanzania anaweza kuimudu kumlipia mwanae katika shule hii Ya Al Kawthar Day Care Center na akaweza kupata elimu ya dini, lakini pia elimu ya mazingira, yani elimu ya sekula. Wanafundisha masomo yote, masomo ya sekula na masomo ya dini, bila kusahau shule hii inatoa huduma malezi bora kabisa na madrasa ipo. Nikiripoti kutoka hapa Mbondole, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera Muhammad Ghabeish. Asante.